Yes, kama kawaida nataka nikuelekeze namna ambavyo unaweza ukafanya sales online, na nitatumia akaunti ya rafiki yangu kuweza kununua. Ana mteja wake ambaye ananunua bidhaa yake inatakiwa iende Kimara. Kwa hiyo nitanunua online ili uone tunavyonunua online, na wewe unaweza ukafanya ukanunua online. Cha kwanza unatakiwa ufuate utaratibu. Kumbuka kama nilivyozungumza mara ya kwanza kwamba ni muhimu sana kuzingatia unapofanya manunuzi. Kama unapofanya manunuzi kila kitu kiweze kwenda vizuri. Sasa unapokwenda kununua, sheria ni ile ile, lazima uende kwenye email shop, kwenye nani, kwenye browser shop.bfsuma.com. Kwa hiyo ukishaingia inakufungulia hapa, unakwenda pale penye kulogin. Kumbuka tunaenda kununua na anayenunua tayari ni mwanachama na ashajiunga, kwa hiyo ana details zake pale. Kwa hiyo unaenda kwenye sign in hapa, unaenda kuminya ili uweze kununua. Sasa huyu bwana amenipatia password zake za kuweza kuingia kwenye ID yake. Cha kwanza nitaandika ID hapa, pia nitaingiza password chini, alafu kila kitu kiweze kufunguka. Kumbuka yote haya yanatumia mtandao wa internet. Yes, hapa ninaminya sehemu ya, hapa ni sehemu ya joining free, naminya sehemu ya sign in, imeniletea. Sasa ID ya huyu bwana ni TZ. Naenda kuandika ID yake naisoma ni TZ255. Hii ndio ID yake. Haya, naenda kuingiza password na sign in. Yes. Kwa baada ya kumaliza, nimekosea, imenikatalia namba na nahisi nimekosea. Kwa ngoja nirudie kuandika namba tena upya. 255 7 4 5. Yeah. Sasa imekubali kufunguka, nilikuwa nimekosea ID. Kwa hiyo yes, hapa imeshafunguka. Nikifungua hapa unaona Dr. Charles John Nungo, huyu ndio mwenye hii account. Sasa huyu bwana ananunua Constirelax, kwa hiyo naenda kwenye all product, ninaenda kwenye digestive product kwa sababu Constirelax inapatikana hapo. Constirelax inauzwa shilingi 57,500. Ninaiminya ili niweze kwenda kununua. Na kwa sababu nanunua bidhaa moja tu peke yake, moja kwa moja imeniambia hapa bidhaa hii inauzwa shilingi 57,500, lakini original price yake ilikuwa ni shilingi 69,000 na 69,000 kamili, PV 22. Kwa hiyo naenda kubuy now kwa sababu iko peke yake. Ingekuwa ni moja ninge add to cart. Kwa hiyo tayari nimeweza kununua. Haya, imeniambia shipping address. Kumbuka shipping address ni muhimu sana. Sasa shipping address nimetumiwa. Mtu ambaye anatumiwa anaitwa Matei Mkomochi. Hey. Matei Mkomochi. Pickup yake ni Kimara Korogwe. Korogwe. Haya, haya ni maeneo ambayo na muhimu. Unajua Kimara Korogwe iko Dar es Salaam. Kwa hiyo ni muhimu kuandika. Kumbuka hii supply inafanyika nchi nzima bila kujali eneo gani ambalo hupo. Nchi ni Tanzania, region mkoa ni Dar es Salaam, mkoa ni Dar es Salaam, wilaya ni Kinondoni, ward ni Kimara. Kimara hiyo hapo. Namba yake ya simu sasa, huyo mtu anaenda kupokea 071. Namba yake ya simu lazima uweke pale, lazima uweke namba ya simu, ni muhimu sana, ili sasa wanaofanya delivery wampigie simu. Haya, hapa imekuandikia TZ product shilingi hiyo ni shipping ni shilingi 3,013. Kwa hiyo unaenda kwenye PesaPal sehemu ya kwenda kulipia, inaenda kukamilisha muamala wangu. Kwa jumla itakuwa ni shilingi 60,513. Kwa hiyo nina press pale ili iweze kwenda kunipeleka niende nikalipie. Sasa tayari hii imeshalipiwa na muamala wake hapa, kwa hiyo lazima niutie muamala huu, tayari ishalipiwa tayari kwenye muamala. Kwa hiyo mimi naenda kukamilisha tu mahesabu na kufanya iende. Ni Tigo Pesa.
Tigo Pesa. Sasa hapa naenda kulipia ili niweze kupata ule muunganiko. Kwa lazima nipate nilipie katika kufuata ule utaratibu ili tupate zile namba. Ni muhimu sana kupata zile namba. Yes, kwa hiyo nishakamilisha. Kwa hiyo baada ya kulipia naandika namba iliyotumika kulipia ni 0717 295 195. Naenda kufanya confirmation. Kwa hiyo naenda kuingiza confirmation code ambayo baada ya kulipia ni 80 68 500 40 61. Kwa baada ya kumaliza nakagua kila kitu kiko sawa, nina complete. Kwa baada ya kucomplete na kuwa nitapata sasa mrejesho. Kwa hiyo pale nitaenda kuangalia, je, bidhaa yangu imenunuliwa au bado haijanunuliwa. Kumbuka hii bidhaa ni faster sana, inakuwa imenunuliwa na inakuwa imeshakukamilishia kwamba tayari kila kitu. Kwa hiyo hapa nasubiri mtandao usome, hapa ina compile. Kwa tayari nimeshafanya manunuzi na bidhaa hii itakwenda kwa huyo ndugu ambaye nimemwandika jina lake hapa, Mtei, na sasa hivi nimeshanunua tayari, hapa imeshakamilika. Kwa hiyo ninaenda kukagua kuhakikisha, je, kweli bidhaa niliyoinunua imeshakubalika. Ninaminya tena pale, ninamfungua hapa kwenye Dr. Chazi, ninaangalia je, hiyo bidhaa imenunulika. Ninakwenda kuangalia pay now. Kwa hiyo bado inasubiri kulipiwa, lakini tayari nishailipia. Kwa hiyo kwa sababu nimesha confirm malipo, ninasubiri. Baada ya muda mfupi nasema awaiting confirmation payment. Kwa hiyo inasubiri kwamba confirmation za payment hizo zimekamilika. Zikishakamilika tu itabadilika, itaonyesha. Sasa hizi ni baadhi ya miamala ambayo huyu Dr. Chazi amekuwa akinunua. Kwa hiyo unagundua miamala ipo mingi na amekuwa akinunua. Kwa hiyo hapa inasubirika hii awaiting confirmation, ambayo awaiting confirmation payment. Kwa hiyo itakapokamilisha tu tayari itakuwa imekamilika na malipo yatakuwa yamefanyika. Kwa hiyo yes, kama unavyoona hapo tayari awaiting for shipping. Kwa hiyo inasubiri sasa kufanya nini? Kusafirisha kuweza kumfikia yule ambaye amenunua. Ni rahisi sana. Hivyo tu ushamaliza kununua. Unaweza kununua saa 8 usiku, saa 11 asubuhi, saa 6 usiku, popote ulipo maadamu pana internet. Ukiwa nje ya nchi ni wewe tu access ya kuweza kulipa Tigo Pesa tayari. Lakini hiyo ni njia ya Tigo Pesa, lakini pia unaweza kutumia kadi ya benki. Hiyo ndo rahisi zaidi, hata makato haina. Haina makato. Hii ni faster sana. Kwa hiyo ukitumia njia ya benki ni nzuri zaidi. Mimi binafsi natumia njia ya benki. Hii nimekupatia mfano katika njia ambayo ni common. Itumie sasa ikusaidie kuweza kujenga timu yako vizuri zaidi. See you. Asante sana, natumia mfumo huu uweze kukuza biashara yako.